Utu wa kale kutuingiza katika kuwa watoto wa Mungu. Hebu shangilia kwa makofi. Ili kusudi la Mungu litimie, Mungu ameweka taratibu na kanuni zitakazotusaidia ili kusudi la Mungu juu yetu kuingizwa katika waliobarikiwa pate kutimia. Taratibu huo na kanuni hiyo ni pamoja na kuhudhuria ibada ambazo Mungu alizianzisha, aliziagiza ziweze kufanyika. Ibada ni agizo la Mungu aliyetuumba tupate kumwabudu. Kwa njia ya ibada ndipo anatufundisha namna kuishi kama viumbe vipya katika Kristo Yesu. Nikiangalia watu walianza wengi, watu walikuwa waaminifu kwenye Morning Glory, walikuwa waaminifu kwenye ibada za katikati, katika matoleo, katika hubiri Injili. Taratibu, kwa sababu ya kukosa mwongozo sahihi, tumekuwa tukiacha njia ya Bwana. Na tangu wenzetu walipoacha njia ya Bwana, Mungu hakunyamaza, aliwatawanya duniani kote walipomwacha na kumsahau Mungu. Hata leo tunalazimika kuwachangia sadaka. Wakati wa kurudi umefika, waweze kurudi, lakini walifanya yanayofanyika sasa, kukosa kutambua nafasi zetu katika Kristo Yesu. Naomba mchana wa leo tuende kuangalia nguvu ya kuenenda kwa Roho, nguvu ya kuenenda kwa Roho. Tangu umeokoka ulitangaza vita kati ya kuongozwa na Roho wa Mungu, maana umefanyika mwana wa Mungu, wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Lakini tayari tamaa ya mwili wako ambao toka umeokoka haikuondoka ndani yako, inazidi kushindana na Roho wa Mungu anavyokuongoza. Iko vita, na vita imekupasa uishinde, na namna ya kuishinda ni kukubali kuenenda kwa Roho, ambapo ndipo hautazitimiza tamaa za mwili wako. Tumeokoka, lakini tamaa za mwili ambayo ni maisha ya dhambi ya utu wa kale tuliozaliwa nao. Kila mwanadamu alizaliwa na asili ya dhambi, maana Adam alipomwasi Mungu akatenda dhambi, dhambi ile akaipitisha kwa wote walio wa Adam, walio wanadamu. Kwa huruma zake Mungu kamtuma Yesu Kristo, kwa mauti yake tupate ukombozi, msamaha wa dhambi, tuingie katika wana wa Mungu, tuweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ni utaratibu ambao Mungu ametupa, tunapoleta kwa kukumbusha uzingatie, tukusaidia.
Naweza kufikiria unajifunza nini katika ajali iliyotokea Bukoba. What do you learn as a believer, as a Christian? Ingelikuwa ni wewe na maisha ulionayo unayoyajua yalivyo, ungeenda wapi? Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ajali ya Ziwa Victoria iwe na somo kwako kuishi maisha Mungu anayokutarajia wakati wote. Uwe tayari kwenda kwa Bwana Yesu Kristo aliyekufia pale msalabani, usife katika dhambi. Bwana asifiwe kanisa. Paulo mtumishi wa Mungu anaeleza sana mambo haya kulisaidia kanisa. Walio na masikio na wasikie, waweze kuyaishi yale ambayo Roho wa Mungu awaambia. Paulo akiwaandikia Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16 anaeleza, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Baba yetu Mungu uliye mbinguni uliye mwema, tuko mbele zako kama watoto wako wapendwa, uliotukusudia uzima wa milele, uliyetukusudia maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, uliyetukusudia utajiri na heshima vile juu yetu. Libariki neno lako tulioko hapa, wanaofuatilia kwa njia ya mtandao kule waliko, liwafae, lituimarishe kushika na kuyatambua mapenzi yako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana wa Mungu, Paulo anazidi kuonyesha vile ambavyo kuendelea kuongozwa na mwili unakuzuia usije kwenye ibada ukakubali, usije kwenye maombi ukakubali, uendelee na vile ambavyo mwili unakutaka. Usimtolee Mungu unakubali, usiende kwenye ibada unakubali, utaangamia. Mwisho wake ni kifo, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kila unapofuata mwongozo wa mwili wako unaelekea kwenye mauti yako. Baada ya kuokoka.